Nashukuru.
Ulitarajia leo utafungwa?
Lakini hiyo pole yenyewe hiyo na maana ya kulazimishwa.
Kwa nini?
Yaani maamuzi ya refari ni ya kama yamepangwa kwamba lazima Simba wafungwe ili maisha ya mpira yaendelee.
Kwani mlishinda goli limekataliwa?
Tumefungwa goli lile pale, sio offside, kasema offside, tukasema sawa. Mchezaji wetu akikwatuliwa anaambiwa twende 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 twende, wakwao ukimgusa itenge hapo. Kimdeni ameangushwa ndani ya boksi, ametoa nje. Yale ni maelekezo maalum kwamba Simba afungwe ili wao waendelee kucheza, sio mbaya, sisi tunaendelea. Ndio maana Yanga toka waanzishwe mwaka 35 kimataifa wanafeli kwa sababu wanategemea ligi ya hapa. Ukitaka kulijua hilo, angalieni Simba anachukua kombe mara nne, ligi yetu kwa ubora iko namba 5. Simba na drop kuchukua kombe, anachukua Yanga, si ligi yetu imedrop, imeenda nafasi ya 6.
Tayari mshacheza mechi sita, mmeshinda mechi nne, mmetoa sare mechi moja na mmefungwa leo mechi moja.
Hiyo yote
Je, unahisi matokeo haya mnaweza mkachukua kombe ambalo mlipoteza misimu mitatu mfululizo?
Tutalichukua endapo marefari watajirekebisha, ila kama mipango haitokuwepo watachukua wao mpaka siku wakisema basi basi, na sisi tunashukuru. Lakini kama wakienda kwenye sheria za mpira, sisi tutabeba ndoo mpaka Mungu anasema nyie jamani, Simba basi. Sisi tunajua mpira na tunaujua kweli kweli. Angalia mpira ulivyokuwa unachezwa. Hebu niambie, mara ya mwisho wewe kuona mchezaji wa Simba kamchezea rafu mchezaji mwingine katolewa nje kaenda hospitali, mara ya mwisho uliona lini? Lakini sio kila siku mchezaji anacheza alafu anarukiwa, lakini waamuzi hata kadi hatoi, anamwambia fresh tuendelee.
Wanasema wachezaji wa Simba hawana fitness vizuri, ni kweli?
Wangekuwa hawana fitness, ungeona watu wanaanguka, wanaomba maji kila dakika. Wao ndio wanalazimishwa waonekane wabovu wa hali wa kwamba wachezaji wa Simba hawana ubovu huo wanaowachukulia.
Mshaanza kutoa kelele mapema.
Sisi hatutoi kelele, ila tunaelekeza mamlaka za nchi zione waamuzi wetu wanavyokuwa wanatufanyia, sio vizuri. Yaani hatulalamiki, ile tunatoa maelekezo kwamba yanayofanyika sio mazuri kwenye mpira, unaharibu nguvu za watu.
Leonel Christian Ateba alisema yeye atashinda leo, lakini hajafunga.
Ametembea, amecheza, amecheza anavyotaka yeye, ila alivyokuwa anakabwa na watu watatu, wanne, watano, sawa, sio mbaya, lakini kwa mpira kamiliki anavyotaka yeye.
Sio kauli yake ndio ilimponza mpaka aweze kukabwa hivyo.
Yule ni mchezaji basi, yaani kama vile mwandishi wewe wa habari una haki ya kunihoji mimi, na yule ni mchezaji ana haki ya kuongea kwamba yeye yuko kazini na kazi ndio ile mmeiona wote. Wewe mwenyewe mwandishi umekubali, umempa tiki Ateba pale alipocheza, amecheza mpira anavyotaka.
Mchezaji gani wa Simba leo amekufurahisha?
Huyo wa kwanza leo ni Ateba, wa pili Ahoua amecheza vizuri, anaweka timu, anaitembeza timu inavyotaka.
Mwingine
Ni vile tu maamuzi yale yamefanyika vile. Tunashukuru matokeo yalivyotokea, tunaendelea mchezo ujao basi.
Max Nzengeli, mechi ya tatu mfululizo anawafunga. Hii kwani mlishinda goli limekataliwa?
Sio mbaya. Tumefungwa goli lile pale, sio offside, kasema offside, tukasema sawa. Mchezaji wetu akikwatuliwa anaambiwa twende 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 twende, wakwao ukimgusa itenge hapo. Kimdeni ameangushwa ndani ya boksi, ametoa nje. Yale ni maelekezo maalum kwamba Simba afungwe ili wao waendelee kucheza, sio mbaya, sisi tunaendelea. Ndio maana Yanga toka waanzishwe mwaka 35 kimataifa wanafeli kwa sababu wanategemea ligi ya hapa. Ukitaka kulijua hilo, angalieni Simba anachukua kombe mara nne, ligi yetu kwa ubora iko namba 5. Simba na drop kuchukua kombe, anachukua Yanga, si ligi yetu imedrop, imeenda nafasi ya 6.
Tayari mshacheza mechi sita, mmeshinda mechi nne, mmetoa sare mechi moja na mmefungwa leo mechi moja.
Hiyo yote
Je, unahisi matokeo haya mnaweza mkachukua kombe ambalo mlipoteza misimu mitatu mfululizo?
Tutalichukua endapo marefari watajirekebisha, ila kama mipango haitokuwepo watachukua wao mpaka siku wakisema basi basi, na sisi tunashukuru. Lakini kama wakienda kwenye sheria za mpira, sisi tutabeba ndoo mpaka Mungu anasema nyie jamani, Simba basi. Sisi tunajua mpira na tunaujua kweli kweli. Angalia mpira ulivyokuwa unachezwa. Hebu niambie, mara ya mwisho wewe kuona mchezaji wa Simba kamchezea rafu mchezaji mwingine katolewa nje kaenda hospitali, mara ya mwisho uliona lini? Lakini sio kila siku mchezaji anacheza alafu anarukiwa, lakini waamuzi hata kadi hatoi, anamwambia fresh tuendelee.
Wanasema wachezaji wa Simba hawana fitness vizuri, ni kweli?
Wangekuwa hawana fitness, ungeona watu wanaanguka, wanaomba maji kila dakika.
Wao ndio wanalazimishwa waonekane wabovu hali ya kwamba wachezaji wa Simba hawana ubovu huo wanaowafikiria.
Mshaanza kutoa kelele mapema.
Sisi hatutoi kelele, ila tunaelekeza mamlaka za nchi zione waamuzi wetu wanavyokuwa wanatufanyia, sio vizuri. Yaani hatulalamiki, ile tunatoa maelekezo kwamba yanayofanyika sio mazuri kwenye mpira, unaharibu nguvu za watu.
Leonel Christian Ateba alisema yeye atashinda leo, lakini hajafunga.
Ametembea, amecheza anavyotaka yeye, ila alivyokuwa anakabwa na watu watatu, wanne, watano, sawa, sio mbaya, lakini kwa mpira kamiliki anavyotaka yeye.
Sio kauli yake ndio ilimponza mpaka aweze kukabwa hivyo.
Yule ni mchezaji basi, yaani kama vile mwandishi wewe wa habari una haki ya kunihoji mimi, na yule ni mchezaji ana haki ya kuongea kwamba yeye yuko kazini na kazi ndio ile mmeiona wote. Wewe mwenyewe mwandishi umekubali, umempa tiki Ateba pale alipocheza, amecheza mpira anavyotaka.
Mchezaji gani wa Simba leo amekufurahisha?
Huyo wa kwanza leo ni Ateba, wa pili Ahoua amecheza vizuri, anaweka timu, anaitembeza timu inavyotaka.
Mwingine?
Ni vile tu maamuzi yale yamefanyika vile. Tunashukuru matokeo yalivyotokea, tunaendelea mchezo ujao basi.
Max Nzengeli, mechi ya tatu mfululizo anawafunga. Hii hawaumi.
Sio mbaya. Sisi hatuumii, tunawapa well done walichokifanya kwa maelekezo ya refari wao, fresh wamepata na wao kila hiyo.
Mzangu, shikamoo.